La kwanza, hizi nyiradi zinazofanywa kwenye tarawehe kaleta nani? Mtu. Mtu. Swali la kwanza, nani kaleta nyiradi za tarawehe? Mtu. Alichokisema Bwana Mtume Muhammad, mutakapoingia katika Ramadhani fanyeni wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, maghfira. Lakini pia fanyeni sana wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu rehema zake kwa maana ya pepo, na fanyeni sana wingi wa kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Mambo mangapi haya? Fanyeni wingi wa kumuomba Mungu nini? Msamaha. Lakini pili kufanyaje? Kumuomba rehema zake kwa maana ya pepo. Lakini tatu kufanyaje? Sasa ugomvi unaokuja kwa watu, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tena ikaja riwaya nyingine ikiingia Ramadhani, kithirisheni kulitaja kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mtume akusema semeni maneno haya, fanyeni kwa wingi. Watu wakatengeneza maneno yaliyokusanya yote haya yaliyosemwa na Mtume. Ndani ya hiyo uradi kuna nini? Ipo la ilaha illa Allah, ipo kumuomba Mungu msamaha, ipo kuomba pepo na kumuomba Mungu atuepushe. Kila kitu kimo ndani, tena kama pilau, giligilani, liki nini, umechanganyia ndani. Shida ni kwamba nini haramu katika hivyo vinavyosemwa kwenye zile nyiradi? Ni neno gani kwa Muislamu sio ibada? Kila kitu kinachosemwa mule ni ibada. Muislamu kusema la ilaha illa Allah ni nini? Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, Mtume anasema pendeni kusema neno la ilaha illa Allah, mnaweza mkatoboa mbele ya Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Unasemaje wakati hujalizoea katika maisha yako? Atakayebahatika kabla hajakufa pale neno lake la mwisho anaaga dunia, neno hilo anaingia peponi. Lizoee likuzoee, tumia pesa ikuzoee. Kumuomba Mungu msamaha ndiyo Qur'ani yenyewe, wastaghfirhu, amri ya Qur'ani. Tena sio Ramadhani tu, kila siku wastaghfirhu innahu kiana. Kutaka toba ndiyo kabisa ya ayyuhalladhina amanu tubu. Yani kila kinachofanywa katika nyiradi ni Qur'ani, ni hadithi. Tatizo ile kuwa wimbo, yani tunachogombea kaifia. Yani kama Qur'ani ukisoma ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, hiyo haina wasiwasi. La kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo bidaa. Lakini Qur'ani ile ile, yani tunagombea katika namna, si unaeleweka? Yani vitu vingine havikupendeza tugombee. Kwani lengo nini? Kuomba msamaha kwa Allah, sio? Nikisema hivi nakuwa ninafanya nini? Sio kichocho nilichokitaka? Katika Sahihi Muslim imekuja hadithi ya Saad ibn Ubada aliyekuwa nje ya Madina, karudi mama yake amekufa, akaenda kwa Mtume akamwambia, mama amefariki ya Rasulallah, nikiwa sipo ghafla, na mamangu ninavyomjua mpenda ibada, kabla ya kufa angepata fursa ya kuongea angetoa sadaka. Mimi nikimtolea sadaka maiti mama yangu, namtolea sadaka nani? Maiti. Itamfaa? Mtume akumuuliza sadaka gani, lini? Mtume kamwambiaje? Naam. Kuonesha sadaka yote utakayomtolea maiti itatofautiana tu, ukubwa wa sadaka na malengo na thawabu itatofautiana. Yule bwana akakata sehemu ya shamba kuwa ni sadaka, watu waje kuvuna wakale makwao. Waje kuvuna wapi? Nyinyi mnanielewa Kiswahili changu? Maanake kama mpunga wataenda kukoboa wenyewe, moto watatafuta wenyewe, kuni na mkaa, kitoweo watatafuta wenyewe. Ile ilifaa mbele ya Mtume.
Huyu kaamua wewe usitafute kuni wala mboga, napika mimi, wewe njoo ule tu, haifai. Au nyie mnielewe ninachokisema? Yaani huyu anaenda kutaabishwa na kuni akatafute mwenyewe, wakati wa Mtume inafaa. Mtu anakwambia sadaka maiti haikuwepo wakati wa Mtume. Sasa mimi nakuita wewe njoo ule, lete tumbo tu. Haifai. Yaani wakati mpaka hawa wenzetu wanasoma vizuri kweli hawa. Anakwambia wakati wa Mtume haikuwepo. Nini? Nyinyi si mnanielewa? Muda tena hautoshi na huku gari yenyewe sasa kwa ng'ani inaanza kupata moto sasa. Tutafika saa 9 na saa 9 ndio ile pale, na tulisema mwisho wetu saa 8:30.